Tumeachana nayo. Sasa hivi tunaangalia mechi ya mbele ambayo ni leo tunacheza na Club Africans.
Uhakika upo?
Uhakika jomba, nakwambia chuma tatu. Baada ya mechi utanitafuta mimi hapa. Utanitafuta mimi, niko hapa. Sawa ndugu yangu, niko hapa chuma tatu. Fiston Mayele, sawa, Morrison, sawa, Aziz Ki ndani ya nyumba.
Unaambiwa kwamba Profesa Nabi, nadhani jana ulikuwa unafuatilia press conference ya mchezo wa leo. Alisema kuna wachezaji takriban wawili ama watatu wakubwa katika timu wanaweza kukosekana siku ya leo. Je, ukisikia Mayele hayupo, Aziz Ki hayupo, Morrison hayupo, aka kamoyo kako mzee katakuwa vipi?
Nikukumbushe kitu. Huyo huyo Profesa Nabi kwenye press hiyo hiyo alisemaje? Niko tayari mimi nifanyaje?
Afe.
Ili fanyanga ifanyaje?
Adedi ili Yanga afanye vizuri.
Kwa hiyo wachezaji sawa, hata kama ikitokea hawatokwepo kwa sababu yeye ameahidi, lazima watakufa tu.
Au sio?
Ya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mtunisia leo analoa.
Jino moja, jino moja,
Analoa. Una uhakika mwanangu goli ngapi Mtunisia?
analoa. Chuma tatu.
Chuma tatu. Kwa kupiga chuma tatu unaona kwamba safari itakuwa imemalizika hapo kwa Tunisia.
Shughuli imeisha mzee, shughuli imeisha. Yaani tuwapige chuma tatu, alafu wakatutoe mbingu na ardhi babu.
Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe jana alikuwa anaonesha staili mbalimbali za mashabiki kushangilia. Kule vibe la Tunisia unaambiwa sio poa. Tulipata nafasi ya kuongea na Profesa Nabi akakwambia wachezaji wanahitaji support kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wakiujaza uwanja nao watafanya vizuri. Wewe kama shabiki una lipi la kuambia mashabiki wenzako katika siku hii muhimu kabisa?
Mimi niwaambie mashabiki wenzangu, sawa? Jana watu walikuwa wapi?
Walikuwa Jangwani
Kule walikuwepo na tumeangalia jinsi wanavyofanyaje.
wanashangilia,
Niwaambie mashabiki wenzangu, tuje kwa wingi tukaujaze uwanja. Tukishaujaza kushangilia kama walivyofanya jana.
au sio?
Ya.
Watu wanakuambia leo wamemwomba ruhusa bosi kuja kucheki mwananchi anapofanya maajabu yake katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Inakuwaje leo mwanangu umepumzisha kazi, Yanga akapoteza?
Babu nisikilize. Yanga inavyocheza mimi huwa sifanyi kazi, na Yanga inaposhinda kazini siingii.
Unabishana bosi? Bosi unabishana naye?
Babu, bosi, bosi na Yanga, bora Yanga babu.
Bosi. Bwana.
Bosi
Bosi anakutazama sasa hivi kupitia Super TV.
nasema hivi, bosi ananipa hela mjini, sawa, na Yanga, bora Yanga babu.
Bwana, neno moja kutoka wana Gongo la Mboto ambao wewe unawawakilisha hivi sasa.
Mimi niwaambie wanangu wa Gongo la Mboto, Majoe, kwa Mpemba, njia nne pamoja na Mbondole. Hii ni Super TV na hapa ni Benjamin Mkapa. Club Africans anakufa chuma tatu.
Mwanangu mimi nakutafuta baada ya dakika 90.
Niko pale.
Tukuite nani?
Niite mbwa.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Niko pale pamoja sana.
Yes, mtazamaji wa Super TV, mashabiki wa Young Africans wana uhakika 100% na matokeo ya leo kwamba timu yao itawafurahisha, timu yao itawafuta majonzi ya kutoka katika kombe la CAF Champions League. Hivi sasa ni shirikisho na Yanga ana imani ya kuwafurahisha mashabiki wake. Hii ni Super TV, ndo kwanza tunazidi kukupa moto wa mashabiki wa Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nyuma ya kamera ni IM Juma na mimi ni presenter wako Pablo Almas kutoka Super TV.